Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Ajmain na kumtakia rehma na kumswalia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba nichukue nafasi kia kwa maamkizi mema tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe wetu wa wilaya Sheikh Hamas, ndugu viongozi wa chama na serikali, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa kata zote tano mlioko hapa mkiongozwa na mwenyekiti mwenyeji Mama Mawinga, mashehe wa kata zote tano mlioko hapa, waheshimiwa madiwani wa hizi kata zetu zote tano, viongozi mbalimbali wa chama kutoka katika matawi kadha wa kadha ya kata zote hizi tano, wenye viti wa vijiji wa hizi kata zote tano, wenye viti wa vitongoji, viongozi wa matawi, mabalozi nimeambiwa wako hapa, walimu, wazee maarufu, wakina mama maarufu. Niseme tu kwamba sitakuwa msemaji sana kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi wenye fadhila kubwa na ni mwezi wa toba, na sisi saizi tunaulilia mwezi huu wa Ramadhani kama mnavyofahamu, kwa namna ambavyo mahaba na mapenzi na mambo mema yalivyo katika mwezi huu, kadiri unavyoondoka tunaulilia. Muwaddahu muwaddahu ya Ramadhani, muwaddahu muwaddahu ya Ramadhani, shahri al-Quran, shahri al-ihsan, shahri al-taubatan. Huu mwezi wa Qur'an, na si maneno yangu, ni maneno ya Qur'ani yenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim, shahri Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Lakini huu ni mwezi wa kuchuma kwa nia zetu kutenda yaliyo mema, na ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu alilotueleza katika Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, ndio lengo, kupata kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo huu ni muda wetu sisi wa kupata rehma na kupata mambo mazuri mazuri katika mfungo huu wa Ramadhani. Na mimi mtoto wenu na kijana wenu siko nyuma katika kuzipata fadhila hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeonelea kwamba nishiriki nanyi na nawashukuru, mmekuja kwa wingi, mmeitika. Alhamdulillahi rabbil alamina. Asanteni sana wazee wangu, mama zangu, asanteni sana wazee wangu wote na viongozi mbalimbali.
Na fadhila za kufuturisha zinampata pia mwenye kufuturishwa, si za kwangu peke yangu. Na ninyi mnaofuturu, na ninyi mnapata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hakuna maneno zaidi hapa, maneno yaliyopo ni kuwashukuruni tu, kuwashukuruni kwa kuja kwenu na kuwaombeni. Tumuombee dua nyingi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kama haitoshi tuiombee dua nyingi sana na nchi yetu, tuendelee kudumu katika amani na utulivu, na tuendelee kudumu katika mapenzi makubwa miongoni mwetu. Na mjiombee na ninyi wenyewe, kwa sababu huu ni wakati, kama nilivyokwisha kusema, ni wakati mzuri sana. Dua ya mtu mwenye kufunga Mwenyezi Mungu huipokea moja kwa moja. Na maneno haya yangu ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi baada ya kuyasema haya, nimeyasikia matangazo hapa. Mniwe radhi sana, tumeandaa iftari na mfumo wetu wa maandalizi ya iftari ni wa namna hii, kwa sababu watu ninyi ni wengi sana mnaotukimbilia hapa. Hesabu ya watu tulionayo ni zaidi ya 2000. Sasa watu 2000 ukisema uweke buffet tutashinda mpaka saa 3 za usiku hapa. Kwa hivyo niliwaambia wasaidizi wangu na ninawashukuru ya kwamba andaeni katika mfumo, kila mtu katika mfuko wake pawepo na ile futari. Kwa hivyo humo katika mfuko yako maji, humo katika mfuko kuna chakula, utafungua utakula taratibu wewe mwenyewe. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameturuzuku na sadaka ya kuweka na kuondoka nayo kule nyumbani. Kwa hivyo hiyo mtakwenda nayo nyumbani, na kiasi kidogo sana mniwe radhi nilichokiandaa kwa ajili yenu, ili mtakapoteremka mpate kupanda hata bodaboda ya kuwafikisheni majumbani. Mimi ninawaombeni sana, mniombee dua nyingi inshallah taala, ili tupate neema zaidi inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtoaji isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote tunamtegemea yeye, na Mwenyezi Mungu huwapenda wanaomtegemea. Basi najua tayari muda wa kufuturu umefika, inshallah tufuturu sasa. Asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.